Somo la tatu la robo ya kwanza ya mwaka wa 2025. Robo inayosema upendo na haki ya Mungu. Hii ni somo linalosema kumpendeza Mungu, na leo ikiwa ni Januari 15 siku ya Jumatano, tunaenda kuiangazia mada inayosema mawe yaliyo hai. Ni kwa namna gani sisi kama viumbe walioanguka wenye dhambi tunaweza kumpendeza Mungu mtakatifu? Soma Warumi sura ya 8 aya kwanza na Warumi sura ya 5 aya 8. Aya hizi zinatufundisha nini kuhusu nafasi au hadhi yetu mbele za Mungu? Mungu huwapa watu neema kabla ya mwitikio wowote wa mwanadamu. Kabla ya chochote tunachosema au kutenda, Mungu hutujia na kutupa fursa ya kukubali au kukataa upendo wake. Kama Warumi sura ile ya 5 aya 8 inavyosema, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Linganisha na Yeremia sura ya 31 aya 3. Na tunaweza kupatanishwa na Mungu na hata kupendeza machoni pake kwa imani kupitia kazi ya mkombozi wetu. Soma Petro wa kwanza sura ya 2 aya ya 4 hadi ya 6 na ulinganishe na waraka wa Paulo kwa Waebrania sura ile ya 11 aya ya 6. Hili linatuambia nini kuhusu jinsi tunavyoweza kumpendeza Mungu? Bila Mungu kuingilia kati, watu walioanguka hawawezi kuleta chochote cha thamani kwa Mungu. Lakini Mungu kwa neema na rehema zake amefanya njia kupitia kazi ya Kristo. Hasa kwa njia ya Yesu Kristo tunaweza kutoa dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 aya 5. Ingawa pasipo imani haiwezekani kumpendeza, Waebrania sura ya 11 aya 6, kwa kazi ya upatanishi ya Kristo Mungu atawafanya kuwa wakamilifu waaminio katika kila tendo jema mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yenu lipendezalo mbele zake, kwa Yesu Kristo, utukufu na yeye milele na milele. Amina. Waebrania 13:21. Wale wanaomwitikia Mungu kwa imani wanahesabiwa kuwa wenye haki mbele zake kwa njia ya upatanisho wa Kristo, ambaye haki yake pekee ndiyo inayokubalika. Na wale wanaoitikia mwanzo wa upendo wa Mungu wanahesabiwa kuwa wanastahili kwa njia ya upatanisho wa Kristo. Luka 20:35. Naye huwabadilisha wafanane naye. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 aya 51 hadi 57. Yohana wa kwanza sura ya 3 aya ya 2. Kazi ya Mungu ya ukombozi si kwa ajili yetu tu, bali ndani yetu pia. Kwa nini wazo la Kristo kuwa mpatanishi wako mbinguni linatia moyo sana? Hii ni Januari 15, mada ikisema mawe yaliyo hai. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.